Tuambie wanakuita nani?
Ya, naitwa Manyunyu Simba.
Naona tunguli tunguli hizi au mikwara tu.
Ya, sio mikwara. Namaanisha. Yeah.
Unamaanisha ni nini?
Nachokimaanisha itajulikana mara baada ya dakika 90 kumalizika.
Dakika 90 kitatokea nini?
Yanga anapotea. Anakufa goli 1-0.
Ngapi?
Sio mbili, sio tatu, goli 1-0.
Nani anaingia?
Ya, sikwambii nani anafunga. Ila yote atakapata nafasi anafunga, ila goli 1-0. Akifunga Chama, akifunga Fili, goli 1-0.
Mmekuwa na wakati mgumu sana. Yanga mmeshindwa kumnyamazisha msimu uliopita, amewaonea kwenye mechi mbili za mashindano tofauti na ligi kuu. Lakini ligi kuu mmekuja, mmejitahidi, mmetoa sare mechi zote mbili. Lakini imekuja ngao ya jamii tena kawapiga. Sasa leo itakuwaje? Huoni kwamba mna wakati mgumu bado?
Ya, ni kweli unalozungumza, lakini naamini kwanza squad iko vizuri na benchi la ufundi wanalifahamu hilo, wanachama wote wanalifahamu hilo. Kwa hiyo mechi ya leo tunakwenda kupata matokeo, hatuwezi kurudia makosa tena.
Makosa ambayo unazungumzia kwamba hamwezi kurudia ndio hayo hayo Yanga wamekuwa wakiyatumia na kupata ushindi. Sasa huoni bado kama vile watakuwa bado watemi kwenu?
Hapana. Kwa sababu ukiangalia wanatufunga mara ya kwanza mapungufu uliyaona, wanatufunga mara ya pili mapungufu uliyaona. Kwa hiyo mimi nadhani tuna mwalimu mpya, Mwalimu Juma Mgunda, tunamwamini. Kwa hiyo kwa mechi ya leo Yanga hata karoga kiasi gani leo hawezi kupata matokeo. Leo tunamfunga mtani wetu hapa.
Kwa ukweli wako kutoka moyoni, kikosi cha Yanga na Simba kipi kizuri? Yaani ukiachana na ushabiki, kwa ukweli wako kutoka moyoni,
Kikosi cha Simba kiko vizuri.
kuliko cha Yanga.
Yanga wanashinda kwa bahati. Yaani sio na kikosi kizuri. Wanashinda kwa bahati. Janja janja nyingi. Sasa tunawaambia hii game ya kwao, uwanja ni wa kwao kwa sababu wao ndio walikuwa wanaulinda, mwamuzi wa kwao, leo hatoki mtu hapa. Sababu kauli zao, basi tumetolewa kila ubingwa, asa zetu zote kwa mnyama. Sasa wewe hivi una akili kweli? Viongozi wao wanalia. Wamefanya usajili wa gharama, ile pesa watarajia irudi katika mashindano ya kimataifa. Leo hii unatolewa kimataifa, unakuja unatamba, unafurahi kama shabiki, basi tumetolewa kule, lakini akili yetu yote ipo kwa Simba. Hata kama ukamfunga Simba, unapata nini? Je, narudi hiyo pesa?
Sasa watashinda ligi kuu.
Hapana. Msimu uliopita tunajua nini walikifanya mpaka wakawa mabingwa. Msimu huu haturudii makosa tena. Yanga hatoki leo. Yanga hatoki, hachomoki leo. Atake asitake, jua mvua, leo hachomoki.
Jua mvua, wenzenu waliotumia huo msemo, lakini mwisho wa siku jua sijui liliwakia wapi na mvua hatukuona kama inanyesha.
Basi leo kama jua inaonyesha Yanga, kama ni jua linawakia Yanga, na kama ni mvua inaonyesha Yanga. Leo hachomoki hapa. Mara baada ya dakika 90 nadhani tutatafutana, tutaendelea na mahojiano tena, ila leo hachomoki mtu hapa. Yeah.
Apia, hebu apia kabisa kwamba Yanga achomoki leo.
Wallahi wa billahi, la, Yanga leo hachomoki hapa. Nakwambia kweli, Yanga leo hachomoki hapa. Yaani mechi zote, sababu jue mimi ninavyojaga uwanjani sijawahi kujiamini. Ila leo kwanza hii mechi nimekuwa naiota ndani ya siku 7 mfululizo. Yaani njozi ya kujirudia. Yaani leo nachotaka leo kesho hii. Mwisho jana. Yaani usiku kwa mkeo leo. Nimeota. Goli hili tunafungia kule, sio huku. Tunafunga goli kule lile. Kipindi cha ngapi? Iwe cha kwanza iwe cha pili, lakini tunafungia kule. Kama tukianza kufunga kule kipindi cha kwanza basi huko huko. Tukipachika alirudi. Na tukitoka sare tukianza kufungia huku kipindi cha pili tukirudi tukifungia kule tukichomeka hakirudi.
Mechi iliyopita mlianza wakarudisha, lakini kumbuka hilo.
Na ndio maana nasema ukizungumzia mechi iliyopita mapungufu yalikuwa mengi.
Piga comeback.
Ni kweli, lakini mechi iliyopita kwanza angalia aina ya mwalimu ambaye tulikuwa naye. Mwalimu ambaye alikuwa ni mbaguzi, mara ofili, amuelewi, mara nani amuelewi, mara. Kwa hiyo tofauti na mwalimu aliyopo sasa. Sasa tuna mwalimu mpya, squad yote iko vizuri. Kwa hiyo leo inshallah nawaomba mashabiki wote wa Simba waliopo nyumbani bado hawajachelewa. Mechi inapigwa majira ya saa 11. Kwa hiyo wakuja kunako dimba la Benjamin Mkapa, tuje kuisupport timu yetu, na wale wasiokuwa na uwezo wa kuja basi wajae katika vibanda umiza.
Kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tuendelee kusupport timu yetu. Leo tunafurahi. Leo tunafurahi kweli kweli. Mtani hatoki hapa leo.
Shukrani sana bwana.
Shukuru.